Hallelujah.
Ndio mjue shetani yuko.
You should know the devil is.
Mjue shetani yuko.
You should know the devil is.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani yuko.
The devil is.
Pepo alijua watu watakuja kuwa na mema na ulimwengu utatukuzwa.
The devil knew these people will have good things and they'll be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapanga njama kabisa.
Then he made a plan.
Nitafanyaje?
What will I do then?
Haleluya.
Hallelujah.
Akafanya plus plus kabisa, plus plus akazifanya mpaka ge.
He structured a very good plan.
Lazima mjue pepo yuko.
You must know the demon is.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitawafanyaje hawa mpaka wakose baraka hawa?
What will I make for these people to miss blessings and be bankrupt?
Wafilisike, biashara zifilisike, tena magonjwa yawarudie, wakose imani kwa Mungu wao, warudi kubabaika sasa.
Businesses to be languished? Again, diseases to and lack faith in their God and go back to trembling and shaking around.
Akafanya plus plus, akasema ndio nitawaweza.
He structured and said, I'll succeed these people.
Nikifanya wajukuu hapa ni jukwani, basi nimewaweza wote.
If I make the grandchildren to go upstairs, that is it, they're done.
Na hao wataokoka, na hao mtakuwa tabuni.
They shall be, they'll be in problems.
Muwe macho.
Be very watchful.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni shetani alipanga hivyo.
The devil planned all that.
Ninawaambia ulimwengu yote mjue hilo.
I'm telling you, the whole world to know that.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na wahubiri mkatoka hapa mkachochea hilo neno huko.
Hallelujah. And preachers go minister the same out there.
Ni mahesabu ya shetani alipanga.
Those are the plans of the devil. He did plan.
Kama hamjui hilo.
If you don't know that matter clearly.
Maana pepo alipanga nitatumia nani kufanya hao watu warudiwe na magonjwa, wanungunike, wawe masikini.
Because the demon planned, whom will I use diseases them to murmur and be poor?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo kila mmoja ni mwoga.
Today everybody is worried and worried.
Mungu yuko wapi?
Where is God?
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika na hatabadilika.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and evermore. He has no change. He will never change.
Bado uwezo wa kuponya huko.
The power of healing is still there.
Ndio yeye shetani aliwafanya wapande hapa.
That's why the devil planned them to come up here.
Kama hamjui.
If you don't know.
Na wahubiri mkatoka hapa mkaeneza chuki hizo huko.
And preachers, you went and spread all that poison.
Murudi huko mng'oe hizo chuki mlizozitia huko.
You go and root away all that.
Haya leo wamefilisika, mtakula nini?
Now today they're bankrupt. What will you eat?
Biashara zimefilisika.
Businesses are low right now.
Ni shetani alipanga njama.
It is the devil that planned.
Haleluya. Mimi nitawaambia kweli ni.
Hallelujah. I'll tell you the entire truth.
Sasa mtakaa na chuki mpaka leo, na chuki mpaka leo, na leo aliyefilisika ni nani?
Now, you will stay with the hatred even today. Hatred even today. And today, who is bankrupt?
Si mhubiri, si mshirika.
Not preachers, followers.
Imani ya kupona kwa imani hakuna tena.
No faith to be healed by faith.
Maana mlichukizwa na huyo Mungu, mkaota kidole missionary.
Because you're offended by God himself. And you pointed missionary.
Na shetani alilenga hilo kabisa.
And the devil was aiming that.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Pepo ana mahesabu yake plus plus.
The devil has his own plans.
Sasa alitaka tusiwe hapa leo.
Now he wanted us not to be here today.
Lakini nashukuru Mungu wa baba missionary.
But I thank God of the founder, Father Missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu yeye hakupewa kanisa na mwanadamu, alipewa kanisa na Mungu.
Because he was not given a church by a human being, but God himself is the one who gave him the church.
Haleluya.
Hallelujah.